Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje wapenzi wafuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Shafii TV? Ebana, bila shaka mko poa na mnaendelea kuenjoy video zetu zote ambazo tunazidropisha day after day. Ebana, this time around tumekuletea uchambuzi wa mpambano wa usiku wa mabingwa. Ebana, kama siku ya jana ulikosa kuangalia mpambano wa usiku wa mabingwa ambao uliwakutanisha mtu mzima Juma Choki akiwa na mtu mzima IssaNampepecha. Ebana, lakini moja kati ya vitu ambavyo nimevinoti ni kwamba ebana, hii kazi ya ubondia ni ngumu kinoma noma. Ebana, lakini kabla tujaendelea na uchambuzi wa mpambano wa usiku wa mabingwa ambao uliwakutanisha mtu mzima Juma Choki pamoja na IssaNampepecha, kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika chaneli yetu ya Shafii TV, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele pia ambayo itajitokeza ili ujihakikishie kupata kila notification ya video ambayo tunaidropisha day after day. Lakini baada ya kusubscribe utajihakikishia kutopitwa na mastori ya town, updates za ngoma mpya, audio review, video session, habari za uchumi, siasa pamoja na burudani. Ebana, siku ya jana tunafahamu kwamba kulikuwa na usiku wa mabingwa, kulikuwa na mpambano ambao ulikuwa umewakutanisha Juma Choki pamoja na IssaNampepecha. Ebana, mipambano ilikuwa mingi, lakini moja kati ya mpambano mkali ambao pia nimeukubali ni huu ambao nimekuletea uchambuzi baina ya IssaNampepecha pamoja na Juma Choki. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nimevinoti ni kwamba pale Next Door Arena ni miongoni mwa kumbi ambazo ziko poa sana, kwani tumeona pia kulikuwa na mipambano mingi kama tulivyokujuza, lakini moja kati ya pambano ambalo lilimake headline ni hili hapa ambalo liliwakutanisha hawa mabingwa. By the way, pia nimependa creativity ya mpambano mzima. Nimempenda pia refari ambaye alikuwa anaamua, lakini pia niliwapenda watangazaji ambao walikuwa wanatangaza live kwenye huu mpambano. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekinoti ni kwamba Juma Choki alimdunda kinomanoma IssaNampepecha, na moja kati ya kazi ambazo nilikuwa nazipenda ni kuwa bondia, lakini baada ya kucheki huu mpambano ebana, hii midamdamu ebana, nimeshagailisha. Ebana, mpambano ulikuwa ni mzuri. By the way, watu wote ambao walikuwa wameingia katika ukumbi walienjoy mpambano. Lakini kitu kingine ni kwamba IssaNampepecha inaonekana alizidiwa sana, kwa sababu tumeona alidundwa kinomanoma. Na moja kati ya vitu ambavyo pia nimevinoti ni kwamba Juma Choki yuko strong, so tunafahamu kwamba alijiandaa vizuri, lakini ebana, light kama mimi ningekuwa IssaNampepecha basi ningeomba tu wanibadilishie mtu ambaye ningeweza kupambana naye pale kwa stage. Ebana, na vitu vingine ambavyo nimevinoti ni kwamba mashabiki walikuwa wanamkubali sana Juma Choki. Of course nimepata picha kuwa itakuwa ndo maana alikuwa anapata nguvu sana ya kumpa vitasa IssaNampepecha kwa TKO. Ebana, ni noma sana. Ebana, mimi ngoja niishie hapa kozi, nikiongea sana msije mkasema nimehamia timu Choki Boy, lakini mimi kazi yangu ni kukuletea tu uchambuzi, lakini baada ya kucheki uchambuzi unaweza pia uka drop comment yako hapo chini, kozi wewe pia una nafasi kubwa ya kuzungumzia huu mpambano. By the way, tumeona the way ambavyo Juma Choki amempiga vitasa IssaNampepecha, lakini pia tumeona midamu midamu, nafikiri utakuwa unaona. By the way, pia IssaNampepecha alizidiwa kinomanoma, kwani amekula sana vitasa. Ebana, kabla sijakuaga nikukumbushe tu kwa mara nyingine tena, ili usipitwe na mipambano yote ambayo itakuwa inaendelea pale Next Door Arena, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kuwashtua ndugu jamaa pamoja na marafiki ambao bado hawaja subscribe kupitia channel yetu, basi waungane nasi this time around. Lakini pia msisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Mimi na sign out na tutakutana tena muda mwingine tena na updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumake headline. Ebana, bye bye, hivyo yani.